Ya, Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Tunashukuru Mungu tumefika. Hii ni Afrika ya Kati.
Kama Afrika ya Kati.
Hii ni Afrika ya Kati.
Of course kuanzia hapa mpaka Jamhuri ya Afrika ya Kati. Unajua sasa kuna nchi kabisa inaitwa Jamhuri ya Afrika ya Kati.
Yeah. Ah, okay. Sasa huku tunaposema Afrika Mashariki ni kwa sababu wamejiunga sasa hivi.
Wamejiunga. Lakini zamani kuanzia hapa ni Afrika ya Kati.
Ilikuwa ni kati. Ndio maana anasema Afrika Mashariki na Kati.
Ewa.
So tunashukuru Mungu, tunaendelea vizuri jamani, kama mnavyoona hapa Goma yote iko juu ya volcano. Haya ni mawe ya volcano na yanapatikana town tu. Ina maana nyumba zote zimejengwa na mawe ya volcano.
Kwa mrefu sana ndugu yangu.
Nimekuwa mrefu sana eh?
Itabidi niongeze viatu vya juu.
Umenielewa?
Maana naona sasa unanifezesha.
Hamna, unajua ni kwa nini? Mimi bado nakuwa.
Okay.
Bado sijafika mwisho.
Kwamba mimi nimedumaa uongo.
Ah, we umenenepa ukakua kwenda chini. So watu wa Mungu, tunashukuru Mungu, tuko salama kabisa. Tuko mitaa mitaa tu, namna gani ya kunyoosha miguu na
Nyosha miguu. Tushazoea sasa, tunafikiria tu kwamba pameshakuwa nyumbani.
kabisa kuwa nyumbani. Tofauti na kipindi tunaingia tulikuwa na pressure nyingi sana.
Tofauti na mwanzo.
Da, kidogo tu ishamkumbuka mke, Kidogo tu ishamkumbuka wife, Kidogo tu ishamkumbuka Jordan na Jarini.
Wife. Namkumbuka wife.
Jamani. Lakini tunashukuru Mungu, Kongo ni kuzuri bwana. Yaani kuacha vita Kongo ni kuzuri.
Kabisa.
Yaani tunawaombea tu Mungu aendelee kuwapa amani.
Kabisa.
Prophet, neno kwa watumishi wa Bwana.
Yes.
Neno kwa watu wa Mungu.
Neno langu ni kwamba mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani.
Tabiri kidogo. Hiyo ndiyo neno.
Mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani.
Njoo vile.
Siku zote weka imani kwa Mungu, usipigane na watu.
Yeah.
Vita si yako, vita ni ya Bwana.
Njoo vile papa.
Fanya kazi kwa bidii, Mungu anafanya njia mahali pasipo na njia.
Kabisa.
Hakuna ajuae kesho yake, wala hakuna ajuae kesho ya mwingine, ila Mungu pekee ndo anayejua kesho yako.
Yeah. True. True. Yeah. Nina swali kidogo hapo mtu wa Mungu.
Okay, sawa sawa,
Yaani la kizushi lakini sometimes si vizuri kuwa serious sana.
uliza tu.
Na swali moja,
Ndio. Okay.
kwa mfano nikuulize la kizushi tu kwamba nyoka akiingia ndani kwako na ukamwona ameingia, alafu ghafla ulipokuwa unamtafuta akapotea, utatumia mbinu gani ili nyoka atoke ndani?
Yeah. Kwa ambavyo babu yangu alikuwa ananifundisha, na mimi nikujibu kizushi hivyo.
Yeah.
Babu yangu alikuwa ananifundisha kwamba nyoka akiingia ndani akapotea, choma pilipili. Moto wa pilipili unamtoa nje nyoka.
Mara pilipili moshi ule.
Ukipiga moshi wa pilipili lazima nyoka atoke.
Kila adui aliyejificha.
Kila adui machozi yanamuhusu. Yaani kila adui aliyekufedhesha, aliyekuwa anafikiri wewe utalia mwaka huu, machozi yanamuhusu kwa sababu litapigwa bomu la pilipili, lazima atoke kwenye maisha yako.
Yes. Yes. Machozi yanamuhusu. La pilipili. Come on.
God bless you so much.
Amen.